Kwanza nianze kwa kusema kwamba asubuhi ya leo mkutano umefunguliwa rasmi na Rais wa Indonesia, mkutano ambao umejumuisha nchi za Afrika na Indonesia kwa maana ya Indonesia Africa Forum. Mwitikio ulikuwa ni mzuri sana, karibu nchi nyingi sana za Afrika wameitikia, wamekuwepo hapa na karibu kila mmoja alipata nafasi ya kueleza matarajio yake juu ya mkutano huu. Ukweli ni kwamba sisi kama Tanzania tumekuja kutafuta maeneo ya ushirikiano kati yetu na nchi ya Indonesia na Tanzania kwa maana ya Tanzania kwa ujumla wake na Zanzibar pia peke yake. Kwa hivyo mimi nimepata nafasi ya kuelezea matarajio yangu katika maeneo kadhaa, na kama mnavyotambua uchumi wa Zanzibar, sera kuu ya uchumi wa Zanzibar sasa hivi ni uchumi wa bluu, na katika uchumi wa bluu kuna sekta nyingi ndani yake. Nafurahi kusema kwamba nimepata nafasi ya kuzungumza sekta kadhaa na wahusika mbalimbali hapa Indonesia ambao kwa kiwango kikubwa wameonyesha utayari wao wa kushirikiana na Zanzibar katika sekta hizo. Ya kwanza ni sekta ya utalii. Kama tunavyotambua, sekta mama katika uchumi wetu Zanzibar ni sekta ya utalii. Nimepata nafasi ya kuzungumza na waziri wa utalii wa nchi hii ambaye ametuonyesha utayari wake wa kushirikiana nasi. Ikumbukwe tu kwamba wenzetu hapa Indonesia wanapata watalii zaidi ya milioni 12 kwa mwaka, jambo ambalo sisi tuna kila nafasi ya kujifunza kutoka kwao. Lakini vile vile wao wana vyuo vingi vinavyofundisha masuala ya utalii. Tumemuomba ushirikiano katika kuwapatia ujuzi vijana wetu ili waweze kuajirika katika sekta ya utalii. Nafurahi kusema kwamba ametoa ahadi ya kwamba vyuo vyao vilivyo hapa watatoa nafasi za masomo kwa vijana wa kutoka Zanzibar ili waje kujifunza eneo hilo la utalii ili waweze kuajirika katika hoteli tulizokuwa nazo pale Zanzibar.